أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsiri ya Surat Al Imran. Leo tuko kwenye pati ya 8, tumefikia kwenye aya ya 33. Tumezungumzia wiki iliyopita ili hiya ayat 30 mpaka 32. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad, mpaka tumefikia qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Yote haya tumezungumzia pati iliyopita, akhawati alazizat, alikuwa hajaifahamu au hajaisikia, fa idhan aweza kurudi akaisikia pati ya 8 ambapo apate kujua tasalsula hii tafsir au tadabbur ayat alquraniya. Subhanallah, baada aliposema Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia inna hubbu Allah subhanahu wa ta'ala, hubbu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hub wa ta'at ham kadhalik kwa anbiya wake walioleta rusul, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fa idhan ittiba'a ar-rusul, Mwenyezi Mungu atatupenda zaidi na zaidi, lianno mwenyewe ndo alowaleta. Aya ya leo, na kabla sijazungumza aya ya leo, safha hizi zinakuja zazungumzia takriban muujiza tatu ambapo hatuja twazisoma hizi ayat, twasoma hizi safahat, twaisoma Qur'an al-Karim, lakini subhanallah haijakuja yani mathalan kitu hivi kikatuamsha katika akili yetu ino yazungumzia nini hizi ayat au kuna siri gani katika hizi safahat. Subhanallah, siri yake au kwa ufupi mazungumzo yake au kwa ufupi story yake ndio kuja zungumzia takriban yani kwa kudra Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo hata wewe ukakiona kile kitu hakiwezekani, wa inda Allah kun fayakun, yawezekana. Yani kuna sabab milioni mustahili itawezekana hichi kitu, na Mwenyezi Mungu akateremsha kudra yake ikawezekana. Yani kisa Saidina Maryam iko kwenye hizi safahati ambapo tutakuzungumzia. Saidina Maryam kaja ma baada muda mamake hajazaa. Saidina Isa kaja kwa mama ambapo bila mume. Thumma baada dhalik kisa Saidina Yahya kaja ambapo babake na mamake hazai na babake mtu mzima. Lakin idha qada amran, nzen kasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kun fayakun. Subhanallah. Fa idhan hata ukaona mbele yako au kwa mujibu wa maumbile bin Adam ino kitu fulani hakiwezekani, inda Allah chawezekana tena anaotaka mwenyewe au akataka kukupa. Fa idhan usivunjike moyo. Ikiwa huna mtoto usivunjike moyo, hata kama umefika daraja gani ya utu uzima, umefika daraja huzai wala chochote, binadamu asivunjike moyo. Anapotaka Rabbil Alamin atakupa, ila ikiwa inna umefanya njia zote bin Adam na kila njia akonyeshea Rabbil Alamin ino hichi kitu hakina kheri, basi ujue kuna kheri nyingine anataka kujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia usikasirike. Subhanallah. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala qudratuhu kubwa sana na qadir, kun fayakun. Tulipotukaja kwa Saida Maryam, Saida Maryam kapewa mtoto bila kuolewa. Nzen, lakini alikuwa nini? Sababu yake nini Saida Maryam akapewa mtoto? Yote hata kuja kuzungumzia biidhnillahi taala, wacheni moja moja. Inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Taban hizi aya sizisomi tena mpaka 37 kwa ajili wiki iliyopita nilisoma safha nzima. Inna Allaha, Allah subhanahu wa ta'ala.
Kastafa, kachagua, istifa, ikhtiyar, kachagua waja wake muayyan alikuwa kawapa hizo risala, kuwapa nubuwa nze na kuwajalia wengine maanbiya na marusul na nabii na rusul wa ila akhiri. Mwenye kachagua kuna sababu zake, lianno tukazungumzia maanbiya wote takriban wote walikuwa watu wema, watu yani wana imani, watu waliokuwa mathalan wamemjua Allah subhanahu wa ta'ala kabla hawajapewa risala ya nubuwa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kawachagua lianno kawaona wale ndio waweza kushika zile risala zao. Awal istifa abuna Adam aba albashar, nzin, thumma Sayyidina Nuh, wakwambia al-ab athani lilbashar, kwanza abuna Adam thumma nani Sayyidina Nuh. Baada dhalik akasema wa ala Ibrahim. Ala Ibrahim hajasema Ibrahim, ala Ibrahim, lano ma baada dhalik Sayyidina Ibrahim wakaja maanbiya wengine kwenye kizazi chake, ndio maana akaitwa Sayyidina Ibrahim nani? Abul anbiya, inno baba wa manabii. Lano hata Sayyidina Muhammad ukaenda katika sulala ya Sayyidina Muhammad mpaka unapofika Sayyidina Muhammad ukarudi kwa nyuma kwa nyuma kwa nyuma, utaona kaja kwa sulala ta Sayyidina Ismail, na Sayyidina Ismail mtoto wa nani? Mtoto wa Sayyidina Ibrahim. Fa idhan imekwenda ile sulala imefika mpaka kwa Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa ala Imran kadhalik, na ala Imran alikuwa kajalia subhanahu wa ta'ala inno kuna ni mubarak ala Imran, katika dhimni ala Imran kaja nani? Ili huwa baitu la Sayyidina Maryam wa Isa wa ila akhiri. Fa idhan aliposema ala alalamin, yani ala alalamin, yani katika ulimwengu au katika alam, katika ile muasir اللي huwa nubuwa, ni sulala zile ndio alizochagua. Ana sababu zake Allah subhanahu wa ta'ala, ana hikma zake mwenye kuwachagua, hatuingilii kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini nakumbuka niliwahi kukwambieni akhawati, inno alistifa alikhtiyar, nzin istifa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban tutakuja kwenye safha ya pili, inno Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Sayyidina Maryam, wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alalamin. Yote tutazungumzia, lakini wacha tuzungumzie istifa ya kibinadamu. Yani mathalan ikiwa wewe binadamu Mwenyezi Mungu akujalia, tuseme yani mathalan Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia inno wewe katika watu aliochagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzungumzie ki manake kihala cha kipesa mathalan, inno wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuchagua inno kakujalia milionea. Ile umilionea sio wako wewe wala sio kwa nguvu zako, wa innama Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuchagua katika dunia wewe kwa milionea, kakuchagua kwa milionea, lakini kuna sababu ya kuchagua, na ilmafrudh wewe ukaijua ile sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukamjua Mwenyezi Mungu inno kakuchagua kile kitu. Fa idha almafrudh fanya nini? Uendeshe zile pesa, uendeshe ile nguvu yako. Kwa nini? Bima yurdhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lano istifa Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe kuliko wengine wote, ambapo inno hajakujalia, hajajalia, akawajalia maskini wakakujalia tajiri. Wacha tuzungumzie kitu kingine, mithal ala dhalik, inno ndugu wawili watatu, tuseme 10, hawa Mwenyezi Mungu huyu kamjalia dokta, huyu kamjalia nini engineer, huyu kamjalia sijui mathalan twaje ni katika kazi manake za business za nini, lakini katika wale ndugu wote kuna mmoja Mwenyezi Mungu kamjalia maskini, hajamaliza masomo yake wala chochote, kakukhtar Rabbil Alamin ugoke hivyo. Hujui hikma bin ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu gani. Fa idhan hii ikhtiyar Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu mwenyewe akhtar bin Adam, huyu agauke hivi, huyu agauke hivi. Falmafrudh si bin Adam tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote anachotupa.
Nzen, lianno asli yake alikhtiyar inda Allah. Fa idha rabbil alamin akakuchagua au akakuchagulia kile kitu, ujue wewe kuna kheri yako katika ile jambo. Subhanallah, subhanallah, wacheni akhawati hapa, subhanallah, nikwambieni mathalan nzen, ikiwa alistifa inno Allah subhanahu wa ta'ala kakuchagua wewe katika ndugu zako wote, nzen, inno wote wamepata watoto, wewe hujapata watoto, usisikitike. Pengine kuna jambo Mwenyezi Mungu akujalia wewe ukipate, wao sikipate, au la sahih. Tuseme subhanallah, subhanallah, kajalia inno katika ndugu zako wote wa kike na kiume, waliolewa, wameoa, wengine wameoa, ila wewe peke yako. Na hii wengi wengi nimeona mimi subhanallah, lakini kakuchagua wewe peke yako. Umechelewa kuolewa, ikiwa wewe ni ndugu wa mwisho au wa katikati au wa mwanzo, lakini kakujalia wewe, kakupa neema kubwa ya kumtizama mamako na babako. Fa idhan inna Allah astafaki, kakustafi, kakuchagua wewe. Akid kakuona wewe una imani, kakuona wewe unaweza kumchukulia mzee wako ukakaa na mamako na babako, kakuona wewe una kitu ambapo kwa ndugu zako huna. Subhanallah, istifa, Rabbi kakuchagua. Nzen. Taban mithal nyingi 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 tuweza kuzitoa katika hii aya, inna Allah astafa, inna Allah astafa, inna Allah astafa. Fa idhan Rabbil alamin ikiwa kawachagua maanbiya wake mwenyewe alivyotaka, wewe ndio kajua inna wale maanbiya kuna kitu Mwenyezi Mungu akachagua na kuna hikma Mwenyezi Mungu akachagua wao. Na kadhalik sabin Adam tulokuwa ma baada dhalik tuko katika hii dunia. Fa idhan chochote subhanallah, انزين Mwenyezi Mungu akakujalia, fa idhan akakupa ujue min inda Allah subhanahu wa ta'ala, yani usikirudishe kile kitu kwa nguvu zako au kwa fadhili yako chochote. Subhanallah. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala asema dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu samiun alim. Dhurriya, nasla, nasal اللي هو vizazi vilokuja ma baada dhalik. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kamustafi naam Adam, ثم طبعا سيدنا نوح وآل إبراهيم وآل عمران، زين، ثم ناني على العالمين بعد ذلك ذرية بعضها من بعض، يعني اصطفاء ذرية wanaokuja ما بعد ذلك kawachagua. زين، يعني مثلا هو نبي كذا watoto fulani, wengine wametokea maanbia fulani, وهكذا kama Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ismail, زين alikuwa akatokea nini aitwaje na Saidina Ishaq, ndo katika watoto wake walikuwa min anbiya, wakafatiza ile sulala ikenda Saidina nani Ishaq kaza wangapi na Saidina Ismail, wa hakadha imekwenda dhurriyatan ba'dhuha min ba'd mustamir. Yani ndo nini dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, yaendelea ile kizazi chaendelea. Wallahu samiun alim. Sikilizeni hii aya, wallahu samiun alim. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenye kusikia na yeye ndo mwenye kujua. Alim, samii liibadih, na kauli yako na dua zako, na alim, alim yani ajua kilikuwa kwenye moyo wako, kwenye vitendo vyako, kwenye dhamairi yako, na ajua utofautia huyu na huyu, nani nitakumchagua katika kitu fulani na nani nitamchagua katika kitu fulani. Nikakwambia ni mwanzo, inna Allah astafa, yani ikiwa wewe ni dokta, ikiwa wewe ni injinia, ikiwa wewe ni matajiri, ikiwa wewe ni maskini, ikiwa una mtoto, ikiwa wewe huna mtoto, ikiwa umeolewa, wewe hujaolewa, au wewe umeoa, hadha istifa wa ikhtiyar inda rabbil alamin. Fa idhan ala madha tusikitika? Almafrudh kila mmoja afurahi inno ya Allah rabbi kanijalia mimi mathalan katika ndugu zangu wote waliokuwa na nyumba zao, waliokuwa na watoto wao, lakini ya Rabbi umenichagua mimi ndo nikae na mamangu na babangu ni wale. Ya Rabbi, neema kubwa. Naam, neema kubwa. Wama balik min birri alwalidain, yani kitu adhim. Wangapi na wangapi wamekaa na wazee wao, thumma baada dhalik dua wanazipata kwa wazee wao, dua adhim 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 adhim. Wama balik zile dua, ikiwa mtu atakaa na mamake atamfanyia hivi, atakuwa aenda kazini akarudi uko na mamake, lakini sikilizeni ile dua na kuombea mzee wako.
Thumma Mwenyezi Mungu ajalia yule mzee akaja kuondoka duniani, yule mtoto Mwenyezi Mungu amjalia amfungulia kheri na kupata mume wa kheri na yani haya mambo yatokea akhawati, na yako mengi. Mimi hapa nina mifano mingi mengi mengi mengi, lakini sitaki kuyasema, yimkin nzen watu wasione vibaya, lakini mimi sasa hivi nimezungumzia kiulimwengu vipi inavyotokea. Utaona mtu huyu kajaliwa kukaa na mamake, wengine kajaliwa kukaa na babake, wengine subhanallah la mama wala baba, lakini subhanallah Mwenyezi Mungu kamchagua akae na dadake, dadake mgonjwa. Yule dada hana mtu wa kukaa naye kumlea ila yule ndugu yake. Basi utaona nguvu zake na mali yake na time yake yote kwa yule ndugu yake, sawa ni yule dada ikiwa ndugu ni mkubwa au mdogo. Lakini Mwenyezi Mungu amfungulia mambo mengine, amfungulia riziki fulani, amfungulia. Ya akhawati, kuna qisas wallahi na mambo huwezi kuimagine kabisa. Yani wewe mtu utasema mimi nimedhulumika, nakaa na mgonjwa, mimi nimedhulumika, ndugu zangu wasafiri, nakaa na mzee wangu. Wewe hujadhulumika wewe, inna Allah astafaki, kakuchagua Allah subhanahu wa ta'ala. Nzen fa mambo mengi mengi sana sana, yani ikiwa tutazungumzia katika hii aya na aya tukokuja ma baada dhalik ya Sayyida Maryam, yani vipi ikhtiyar Allah subhanahu wa ta'ala kwa bin Adam, wende ukajua ni khair khair. Ona hapa Rabbil Alamin aliposema inna Allah astafa Adama, ilikuwa ni khair liannahu huwa abul anbiya, wa Nuhan innahu khair liannahu alikuwa nabii, wa ala Ibrahim wa ala Imran, kullaha imekuja khair, ambapo hawa wote ma baada dhalik Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Nuh, Ibrahim wal Imran, wote hawa wamekuja kupata mitihani, lakini ilikuwa mitihani kuna khair mbele yao, subhanallah. Na kadhalik vizazi vyao, dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu samiun alim. Samiun alim yako wewe na yangu mimi, isma'una. Allah subhanahu wa ta'ala anisikia mimi sasa hivi nasema nini. Allah subhanahu wa ta'ala alim kwa kitu gani mimi sasa hivi ilikuwa katika moyo wangu, dhamiri yangu, mambo yangu, haraka yangu, kitu gani ninaodhamiria katika hizi durus. Allahu a'lam kwa kila kitu. Samiun alim juu yangu na yako na kwa insan. Tuendelee, aya inakuja 35 yasema nini? Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Ya Allah, lianna Allah subhanahu wa ta'ala sami'un alim. Hii aya ham kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala sayyida nani imrata Imran kasema innaka anta as-sami'ul alim. Kwa nini? Kwa dua. Alipokuwa akasema idh qalat imratu Imran rabbi, alikuwa alishapata mimba, inno ya rabbi, nadhari ya hii kitu kilikuwa kwenye tumbo langu, fi batni, ijalie ya rabbi, nzen inno igauke dhuria nini, dhuria ilikuwa ina kheri, dhuria ilikuwa na taban kaomba igauke ni mtoto wa kiume. Subhanallah, mtoto wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu kampa nini? Kampa mtoto wa kike. Nzen idh qalat imratu Imran, alipohisi ana mimba, alipojua tu ana mimba, akagoka nini? Akaenda katika khidmat Bait al-Maqdis اللي huwa nyumba al-Maqdis اللي huwa al-Quds. Nzen akaenda kuomba ino hii ndo hii mimba nilikuwa nayo ya Rabbi, ino ijalie kwenye tumbo langu igauke ni mtoto alikuwa ana khairi na mukhlis muharrara, ay mukhlis alikuwa kwenye nini, akhidumu hii dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala, hiyo aendeleze ili huwa mambo ya khairi wa hakadha. Thumma akasema nini? Fataqabbal minni, na nitakabalia Rabbi hii nadhri, yani ile nadhira aliyoiweka aitakabalia Allah Subhanahu wa ta'ala. Akasema innaka anta as-sami'ul alim, inno ya Rabbi, wewe ndo msamii, wewe unaosikia dua yangu na wewe ndo unaojua alimu nia yangu na sidqi yangu, ili huwa nia yake na ikhlasi yake, inno yeye sadiqa, inno hataki mtoto kwa kuwa fulani ambiwa na mtoto, au hataki kuwa na mtoto wa kiume apate kuambiwa fulani atachukua jina la babake kama watu wanavyosema. Abadan, yeye kataka nini? Kataka kwake nini? Inno aendeleze, agauke nadhir katika pale Bait al-Maqdis, agauke endeleze, kama tutakuja ma baada dhalik kuhusu Zakaria na Yahya vipi.
Subhanallah. Akhawati, hizi safha nitakazotoa visa hivi ambapo tutakuendelea hizi, akhawati, tufahamu inna qudrat Allah adhim adhim wama ba'da dhalik min azamati rabbil alamin. Hakuna adhama zaidi ya adhama Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma akasema nini? Falamma wada'atha, ya Allah, yeye kataka mtoto wa kiume lakini kawadaa nini? Kazaa nini? Almuhim, aliposema hapo falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, kwa hasra, yani kwa huzuni. Nzen, na huzuni yake sio kwa kuwa kapata mtoto wa kike, la, watu wasifahamu vibaya ino mke wa Saidina nani mke wa Imran kakasirika kwa ajili kapata, hajakasirika kwa ajili kapata mtoto wa kike. Yeye ampenda mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini yeye kakusudia inna mtoto wa kiume ana nguvu, ana pawa, ana quwa, ana makdira kuendeleza ile khidma ya Bait al-Maqdis, unafahamu? Lakini mtoto wa kike atakuwa hana, yani mtoto wa kike ajulikana, yani vipi inno hataweza kuwa inno kukhadimisha ile Bait Allah subhanahu wa ta'ala اللي هو Bait al-Maqdis wa ghairu. Fasubhanallah, kitu alosema sasa, falamma wada'atha, aliposhazaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha, thumma akajirudisha akasema wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kaluntha. Nzen, inna Allah subhanahu wa ta'ala aijua makana, ajua makana اللي هو al-untha, ajua qudra ya al-untha. Thumma baada dhalika aliposema walaysa dhakaru kaluntha, yani qudrat ya mtoto wa kiume sio kama qudrat ya mtoto wa kike. Nzen, na inno mtoto wa kike hataweza kukhtalit na mathalan na watu au kadha wala akhiri. Faidhan subhanallah, ye katika hapo yani nadhiri yake aliyoiweka aliogopa inno hii nadhiri kwa madhali nimezaa mtoto wa kiume, mimi wa kike hata we, sorry, nimezaa mtoto wa kike na mimi nataka mtoto wa kiume, faidha mtoto wa kike hataweza kuendeleza au khidma ya hii Bait al-Maqdis. Bas akaendelea akasema wa inni samaituha Maryama, bima ino kishazaa mtoto wa kike, faidhan la hawla la quwwata illa billah wallahu a'lam bima wada'at walaysa dhakaru kaluntha, lakini rabbil alamin nini qadir. Akaendelea na dua, wa inni samaituha Maryama, inno nimemwita jina la Maryam. Nzen, wa inni, sikilizeni hapo, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Ay ya rabbi, na wa inni u'idhuha, yani inno kuhasin hasin kuhusu kuhifadhi inno kama ya Allah, hu mtoto wangu naomba inno umhifadhi kwa kila baya ambapo sio peke yake tu, na dhurriyataha atakokuja ma baada dhalik min ashaitani rajim, ay shaitani alikuwa katolewa matrud min rahmatillah subhanahu wa ta'ala. Yani ile huzuni yake kwa kuwa kupata mtoto wa kike, kama nilivyokuambieni, sio huzuni kwa kuwa yeye ni kazaa yule mtoto wa kike, yeye huzuni inno aona mtoto wa kike atakuwa hana nguvu wala maqdira kuikhdim Bait al-Maqdis. Walakin baada dhalika alijirudisha akasema wa inni samaituha Maryam. Nzen, lakin hal kasema inno bas mimi hapa nimemwita Maryam? La, wa inni uidhuha, inno ya rabbi uidhuha muhifadhi na muhsin hisin hasin, na ye sio peke yake, na dhuria yake toka kuja mina shaitani rajim. Almafrud tujifundishe, tunapata watoto tusifurahikie tu hivi hivi, la, tuwaombee usiku na mchana. Subhanallah. Jana akhawati, subhanallah, subhanallah, na jirani yangu muda miaka toka nimekaa hapa hajazaa. Nze ni mtoto wa kike mdogo bado nze, lakini kakaa miaka hajazaa. Subhanallah, nyuma wiki mbili akaniletea message akaniambia, ukhti, nimepata mtoto. Tumefurahi sote subhanallah. Basi jana akanialika, juzi akaniletea message akaniambia, ukhti, nimefanya kidogo nini yatwaje nini jamaa nyumbani kwangu kwa vile kazaa, fana kuomba uje.
Nikamwambia inshallah. Akaniambia ikiwa utaweza kutoa dua kadha kadha. Nikamwambia la wallahi nisamehe, ikiwa utatafuta mtu mwingine ni bora. Kwa jina anambia mimi sijisikii uzuri. Tamam, na kweli nilikuwa naumwa na kichwa na sijaweza. Fa subhanallah, nikajiburuza jana mimi nikaenda. Mwenye akaleta mtu akatoa muhadhara, na yule mtu akazungumzia mazungumzo mazuri kabisa mashaallah alaiha, akaomba dua, akawakaribisha watu kula. Subhanallah, katika mazungumzo aliyosema yule mwanamke, inno msiwe mkawa yani mkasema mathala mimi naomba dua haistajab. Asema la, Allah bistajibi saki leo, ikiwa si leo kesho, si kesho kesho kutwa, si kesho kutwa, huku unapokwenda. Lakini akasema neno moja, akaambia nakuombeni ummahat, yani nakuombeni nyie wazee mliokuwa hapa, inno mahma yakun kwa watoto wenu, waombeeni dua nzuri, msije mkaombea dua mbaya, lianna waweza kupita malaika tamio akastajib dua yenu, ikageuka ikawa ikatokea kitu kwa dua yako mbaya kwa juu ya mtoto wako, thumma ukajutia. Thumma baada dhalika alisema pia inno unapopata mtoto au kabla hata hujapata mtoto, unapoomba usiombe basi ya Rabbi nipe mtoto fulani umempa na kadha kadha, la, omba inno Allah subhanahu wa ta'ala akupe dhurriya saliha, yani wa kuendeleza hii dini. Kama tizameni Saida nani Imrat Imran, mamake Saida Maryam, kaomba nini? Kaomba inno agauke aendeleze khidma Bait al-Maqdis. Na mtakuja kuona Saidina Zakaria ataomba kitu gani. Wote kwa ajili ya dini. Hal sisi tunabeba zile mimba, twamwomba Mwenyezi Mungu inno ya Rabbi kizazi changu nilokuwa hichi kwenye tumbo ambapo ulonijalia weye, inno ya Rabbi anapotoka katika hii dunia aiendeleze dini yako ya Allah, umjalie mtoto wangu aliokuwa kashika dini yako, aliokuwa sikuasi, na iendeleze dini. Abadan abadan, qalil qila liman rahima rabbik. Subhanallah. Mimi nakumbuka kuna mtu kaniambia hasa, ananiambia nimezaa watoto nikaomba nipate mtoto wa kiume. Usiku na mchana naomba ya Rabbi nimezaa watoto wa kike nataka mtoto wa kiume ya Rabbi. Asema nimejisahau nafsi yangu kuomba ya Rabbi agauke mzima, agauke nani ana dini yake, aendeleze dini yako. Asema yote haya nimeyasahau. Asema Mwenyezi Mungu kanipa mtoto, alhamdulillah rabbil alamin. Mtoto mashaallah, taban sasa hivi kishakuwa mkubwa, kishaoa na wajukuu. Subhanallah. Hasa nimepata mtoto wa kiume kama nilivyotaka, lakini nasema Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mtoto wangu nilompata kapata, alikuwa na maradhi, na maradhi yenyewe asema inno maisha yake tokea udogo wake mpaka mkubwa lazima maisha yake atumie dawa. Asema nikakaa na nafsi yangu akasema subhanallah rabbi, nimemuomba kwa kuwa maanake nina kike sina kiume, naam, lakini nimekosea kwenye dua yangu, inno ya rabbi nirzuku dhuria saliha, alikuwa kakamilika, alikuwa na siha yake na afya yake, na iendeleze dini yako. Subhanallah. Sasa nimejisahau ile jambo, lakini nasema nilivyopata ule mtihani juu ya mwanangu nikafahamu inno dua ina njia yake, ina namna yake, ina mapambo yake, sio basi hivi hivi tutuombe dua, la. Na mtoto unaomtaka hamkadhalik ana sehemu yake kwenye dua. Usifikirie mtoto unapomzaa ndo ataka dua yako, la, kabla hujambeba na ukishambeba na ukimzaa, ino mtoto ana shida ya dua ya mzee wake. Toka pale we hujambeba mpaka ukampata mtoto mpaka ukamzaa, ana shida ya dua yako. Na hapa subhanallah, ham kadhalik. Nakumbuka pia niliwahi kuambieni kabla nzen, mmoja katika familia yangu, yani mashaallah alaiha, mashaallah, watoto wake waliotokea maimam masjid takriban wote, na waliotokea wana ilmu zao na nini. Hakika nilimuuliza nikamwambia, hata aliniambia dua gani, wallahi mimi nimesahau mpaka nimuulize tena. Nilimuuliza nikamwambia, wallahi mimi na ufadhuli hakika, Mwenyezi Mungu kakujalia ina watoto wako si wa kiume tu mpaka wa kike, mashallah alaihim tabaraka rahman, ulikuwa fanya nini? Nimwambia. Akaniambia, ukhti, mimi asema tokea mdogo Udogo wangu asema na tabia, asema napenda sana sema kuomba dua, na ikaja tamu ya sala upesi na katika sala yangu asema si mtu akuondoka upesi, napenda kuomba dua. Asema siku moja akamwona babake nze, bas babake akamwambia, fulani, nikufundishe dua? Akaambia hiyo baba, nifundishe. Akafundisha hiyo dua, yazungumzia hiyo dua bima maana inno kama vile Allahumma ij'alni sijui kitu gani wa dhurriyati, insha Allah biidhnillah taala nitamuuliza tena, akishaniambia nitakwambieni akhawati biidhnillah, na ikiwa nimesahau moja katika nyinyi aniletee message anikumbushe. Fasubhanallah, akaniambia ukhti Rauhia, tokea babangu kanifundisha ile dua, asema sikudanganyi, nilikuwa tamili, anasema na miaka 7 au 10, asema sijaiacha kwenye mdomo wangu mpaka leo hii. Asema subhanallah, laala ile dua ndio Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata watoto kama hawa. Mashaallah, mashaallah, Mwenyezi Mungu amhifadhie watoto wake. Subhanallah, yani dua ni kitu silaha almu'min, ni kitu muhimu sana sana akhawati. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala sema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indi llah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Subhanallah. Baada alivyoshamjalia akatokea nini? Mtoto wa kike akaomba ile dua, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Mwenyezi Mungu akanini? Akamkubalia hiyo Saidina Maryam, akamjalia inno Saidina Maryam yani akamkuza kwa nabatan hasana. Fa idhan daiman mtu akazaa au mathalan tuseme mathalan mtu kazaa, unapomwombea wamwombea Allahumma ya rabbi ij'alha yani dhurriyatan saliha wa yanbitaha nabatan hasana. Nzen yani nabatan hasana, yani ile malezi igauke malezi tarbia ni saliha ni hasana igauke, yani subhanallah. Farabbil alamin alimjalia Saidina Maryam, akamjalia inno malezi yake ni malezi kanyanyukia mtoto wa kike, hajampa tabu mamake, na kamjalia inno subhanallah ye mwenyewe mama mtu akamwahab inagauke wa nini wa khidmat Bait al-Maqdis. Nzen farabbil alamin kamjalia kamtakabalia, fataqabbalaha thumma ili huwa Saida Maryam akamjalia inno litakunu muharrara liibada, inno agoke mwendelezi wa ibada. Thumma baada dhalik akamtakabalia nabatan yani biqabulin hasan, na ambata akamlea akamwisha ile nasha ili huwa ya kumkuza tarbia saliha. Thumma baada dhalika akamjalia nani akamkafil, wakafalaha Zakaria. Taban hapo takuja ma baada dhalik inno Allah subhanahu wa ta'ala aliposema dhalika min anba'i al-ghaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Taban hii aya safha ya pili inno vipi walivyokuwa kila moja kaangusha kalamu yake katika alokuwa kaipata kafala ya kumtizama Saida Maryam ili huwa Saidina Zakaria, inno kalamu ya ile kitu nini kalamu walikuwa walioangusha, inno Saidina Zakaria ndio akatokea hadhi ya kuwa yeye ndio mkukafili Saida Maryam. Taban insha Allah safha nyingine tutakuja tutazungumzia zaidi. Wakafalaha Zakaria, ai kamkafil kwa maslaha inno amsimamie, na inavyosemekana inno Saidina Zakaria ni mume wa khalti yake, wallahu a'lam. Nzen katika hala alipokuwa Saidina Zakaria ndio iko Saidina Maryam iko kwenye ukafili ya Saidina Zakaria. Saidina Zakaria kila akaingia kwenye mihrab. Ndio nini mihrab akhawati? Mihrab pahali pa ibada, pahali pa ibada. Yani kwa ufupi, hata we chumba chako ukaweka pahali hivi, pahali hasa mwenyewe asali, ili agoka mihrabik. Mathalan kwenye msikiti iliyo pahali pa imam, pale watu wengine pale paitwa mihrab, au kuna watu wengine msikitini utaona wako upande hivi daima, na wakishamaliza kusali wenyewe wameshazoea pahali fulani ndio daima wako ile mihrab. Wal muhim makan lilibada, Mihrab, Allah hasabu ninavyojua, makan lilibada. Nzen faidhan waweza kufanya katika nyumba yako mapambo yote utakayofanya kwenye nyumba yako. Akhawati, usisahau ujifanyie pahali mwenyewe, pahali pa kuweka mashafu zako, pa kufanya ibada yako. Si vibaya kwa wanavyokuambia watu, la watu wasema inno hapa usali kwa ajili malaika atakushuhudia hapa na, si vibaya, lakini wako na pahali ni special, hamna mushkila wote. Makan almihrab اللي هو makan lilibada. Falmuhim, Saidina Zakaria baada ya kumkafil huwa Saida Maryam, kila akaingia kwenye mihrab ya Saida Maryam aona kuna riziki, riziki ya matunda maladhi wa tab, yalokuwa ya almafrudh ya nini, riziki yalikuwa ya ayamu shita, ataona ayamu nini, riziki za ayamu saif ziko, yani matunda yalokuwa yatoke katika siku ya joto ziko temile, na matunda yaliokuwa yani yatoka katika siku za baridi yako temile, yani kul, yani subhanallah, riziki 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 riziki. Hii aya wacheni mimi nikufahamisheni limadha rabbil alamin alimpa Saida Maryam hii riziki yote. Hii maana yake kwangu na kwako, Mwenyezi Mungu sangapi atatupa riziki mimi na wewe? Subhanallah, nitakwambieni akhawati biidhnillahi taala, al-ayat al-karima hizi aya kanavyokwambieni, tusende tafsiri tu, twende kwenye tadabbur, tufahamu ni rabbil alamin sangapi atanipa mimi riziki na sangapi mimi rabbil alamin atanijalia, atanifungulia mambo yangu nawataka, tutajua sasa hivi. Subhanallah. Faidhan Sayyidina Zakaria kila akaingia kwenye mihrab اللي هو makan liibada Saida Maryam, aona kuna riziki, na riziki kama nilivyokuambieni maladhi wa tab, yani zilokuwa si wakati wake zote ziko hapo. Subhanallah. Akamwambia qala ya Maryamu anna laki hadha, ya wapi wazitoe zote hivyo, hii riziki yote toka wapi? Ambapo nani anakuletea? Hakuna mtu anakuletea riziki kama hii. Hizi riziki unazopata wewe si za mausimu wake. Akajibu nini? Qalat huwa min indillah. Hajasema kwa uhodari wake, kwa ibada yangu mimi niko kwenye mihrab. Kwani wewe Saidina Zakaria hunioni mimi sasa hivi namwabudu Mwenyezi Mungu? Hunioni mimi namwabudu usiku na mchana kwenye mihrabi? Fa idhan rabbil alamin kanipa kwa nguvu zangu, kwa ibada yangu. La, wa inma kasema qalat huwa min indillah innal fadl yaudu ila Allah, wallah ndo alompa kamsuq ile riziki na karami Allah subhanahu wa ta'ala kamletea. Thumma kasema inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, bighairi hisab, bila addin wala haddin. Subhanallah, rizqan wasi'an adhima. Lakini ahitajia nini Rabbil alamin kwangu na kwako? Tumwabudu, tumdhukuru, tumpende. Aliposema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, tuttabi awamir zake, tujifunike. Saida Maryam alikuwa ajifunika, na nyinyi mwaona sasa mapadre wajifunika kila kitu, laana wamwigiza Saida Maryam alikuwa hivyo, alikuwa wakwambia tahira mutahhara, nzen hana mambo ya uchafu, hana kuzungumza, akwambia alikuwa ni mtu wa kunyamaza yeye basi kwenye dhikr Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan wataka riziki, nzen idhkuri Allah, wataka riziki nenda na awamir Allah, wataka riziki u'bud Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Wataka riziki mpende min qalbik, لأن الله سبحانه وتعالى إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. أختي نعم، وهذا الكلام إنزين sitaki kuambieni kwa riziki zinakuja kwa binadamu unapokuwa kwenye njia Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki ya khawati si lazima mtoto, riziki ya khawati si lazima pesa, riziki ya khawati si lazima majumba makubwa, riziki ya khawati si lazima kuwa wewe nzen una marafiki na nini. Riziki ya akhawati ukahisi ukapata moyo, waona nafsi yako murtah, hadha rizq. Rizq, riziki namna nyingi akhawati, riziki namna nyingi. Subhanallah, subhanallah akhawati, nikakwambieni riziki namna nyingi. Ekeni nyinyi sasa hivi kwenye mbele yenu, macho yenu, inna wataka vitu fulani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20 milioni. Ya Rabbi, hivi vitu navyotaka ikiwa vina kheri, ya Rabbi nipe. Na huko wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mihrabik, wakati wako wa sala, wakati wako wa dhikr, wakati wako wa Qur'an, انزين, kuondokana na mambo yaliokuwa hamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. انزين, awamir Allah subhanahu wa ta'ala tuseme sam'an wa ta'a, aliotuamrisha Rasul alayhi salam tuseme sam'a wa ta'a, lianno awamir zimekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah akhawati. Fa idhan tupate kujua siri ya hii aya, vipi inapokuja riziki. Lianno Sayyida Maryam alikuwa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bidun muqabil, bila kusema mimi Mwenyezi Mungu na kuabudu unipe, abadan. Alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda Rabbil Alamin. Thumma Rabbil Alamin hajafungulia riziki ya chakula tu, aliposema inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hapa ekeni mistari milioni bighairi hisab, ambapo atakuja ma baada dhalik, aliposema qalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar, rizq, lianna kwenye ibada ilikuwa. Tutakuja kwenye hizo safha zinakuja biidhnillahi taala. Baada dhalik Sayyida Maryam, Sayyidina Zakaria alivyoona hivyo akasema kumbe kuna mambo kama hayo, subhanallah. Fa idhan hapa wacheni tu stop, insha Allah tutaendelea wiki inayokuja. Hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Wacheni tu stop hapa biidhnillahi taala, nipate kuachia mgoke mna hamu tuzidi kuendelea kwa mazungumzo mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya Rabbi ij'al Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanuna wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ya Rabbi idkhil hadha alqur'ana fi qulubina واجعل يا رب يا كريم محبتك ومحبة الحبيب المصطفى ومحبة كتابك الكريم أحب إلينا من كل شيء في الدنيا يا رب. يا رب اجمعنا مع أحبابنا يا الله بكل خير يا رب يا كريم. أخواتي العزيزات، إن شاء الله makutano tutakutana insha Allah wiki inayokuja biidhnillahi taala, tutaendelea na surati yetu Al Imran biidhnillahi taala mpaka mwenyewe siku atakochagua Allah subhanahu wa ta'ala kuichukua amana yake kwenye hii dunia. Namuomba Mwenyezi Mungu na katika hii time ya Rabbi an yahdini wa yahdikum wa an yuthabbitni wa yuthabbitkum wa an yaj'ala al-Qur'an al-Karim hii iingie katika nyoyo zetu, tuipende kuliko kila kitu ya Rabbi ya Karim. Wa sallallahu subhanahu wa ta'ala an yahdi shababina wa banatina wa jami' dhurriyyati Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Rabbi Rahmani Rahim ارحمنا برحمتك يا الله، وفرج همومنا وكروبنا، واشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.